Yule baba alianza kunichezea ukeni na hilo mashine lake lenye harufu mbaya. Nilitapika mno siku hiyo. Alinifanya sana na kila nilipotaka kukojoa akawa ananilazimisha nitege mdomoni ili anikojolee mdomoni. Kama kuna siku niliyotamani huo mwisho wa mimi kufanya ile kazi ni hiyo siku. Nilipoondoka pale hotelini nikaacha mashuka yote yamejaa matapishi. Niliondoka nikiwa nimeoga, lakini bado mwili wangu ulikuwa unatoa harufu kama kitu kilichooza. Ni mpaka naondoka pale hotelini sikufanikiwa kuona mashine ya yule baba. Ni mashine ya aina gani yenye harufu mbaya kiasi hicho? Hakutaka kabisa kumulikwa kwenye mashine yake, na hata alipomaliza kulala alivaa kwanza nguo ndo niliruhusiwa kuwasha taa. Nilipofika nyumbani na kuonana na wenzangu, kila mmoja alikuwa akishika pua kwa madai eti ninanuka vibaya. Nilikuwa najaribu sana kupulizia perfume kali za kunukia. Sehemu zangu za siri bado zilibaki kuwa na harufu chafu. Yule mwanaume ni kama aliondoka na kila kitu changu, kuanzia urembo, nyota na kila kitu. Tangu siku hiyo nilipolala naye, nyota yangu ilizima. Hata wale wanaume matajiri waliokuwa wananigombania sikuwaona tena. Nilianza kukesha usiku mzima nazunguka viwanja bila kupata danga. Hali kwangu ilianza kuwa mbaya. Niliendelea kuhangaika hivyo. Kwa bahati mbaya zaidi nikapatwa na gonorea. Nilianza kutokwa na usaha wenye harufu mbaya sana ukeni. Nilitokwa na madonda makubwa ukeni na mdomoni. Hayo madonda yalikuwa yanatoa usaha wenye harufu mbaya sana. Niliwahi hospitali nikachukua dozi, nikaambiwa nisishiriki tena mpaka nitakapopona. Kuacha kazi ilikuwa ni ngumu, maana nilikuwa kama mtumwa wa kazi ya mtumwa, na kazi ya mtumwa ni kupelekeshwa pasipo kupumzishwa. Baada ya kutumia dawa kwa wiki moja, hali bado iliendelea kuwa mbaya. Nilikuwa nanuka mpaka wenzangu wananikimbia. Nina alinipeleka kwa mganga, nikapatiwa dawa za kurudisha mambo yangu sawa. Baada ya kurudisha nyota yangu, hazikupita siku nyingi, Nina aliniambia yule mwanaume nilitakiwa kuonana naye siku ile nilipotoka kupata yale majanga, karudi anataka kuniona. Kama mnakumbuka, huyo mbaba alilipa ili nisafiri naye. Kwa bahati mbaya kikatokea kifo cha Sky, nikashindwa kuondoka naye. Nilimwambia Nina bado sijapona, siwezi kufanya kazi hii kwa hali hii. Nina aliniambia tu huyu mtu keshatoa pesa yake siku nyingi tu, hatuwezi kuendelea kumzungusha. Ilibidi nijiandae hivyo hivyo nikaonane naye. Nilikwenda mida ya saa 10 jioni, tayari alinitumia location, sehemu ya kwenda kukutana naye. Nilifika eneo husika, ni kwenye apartment, sikumkuta, ila aliniambia baada ya muda mfupi atafika. Nilikaa pale mpaka saa 2 akaja huyo mwanaume. Ni baba fulani hivyo wa Kiarabu, sio makamo sana, ni miaka kama 35 hivi. Nilisalimiana naye, baadaye hapo akaniuliza chakula nitakachokula, nikamtajia akaagiza. Tuliletewa chakula pale tukala. Baada ya hapo akaniambia nitangulie chumbani nikajiandae. Nilielekea chumbani nikawa namsubiria huko. Alimaliza kazi zake, maana muda wote alikuwa busy na laptop. Baadaye alikuja chumbani. Alinikuta nimeshaanza kusinzia. Akanivua nguo akaenda kuoga. Alipotoka bafuni akapanda kitandani na kunikumbatia kwenye makalio. Alianza kuninyonya shingoni, nikaamka. Alinigeuza akaanza kuninyonya mdomoni. Yuko so romantic sana. Kwa wanaume wote niliwahi kukutana nao kimwili, huyu ndo mwanaume alinipa penzi kistaarabu kama mtu wake. Wengine ujue ukinunuliwa hata maandalizi hakuna. Kikubwa tu mashine imesimama, anaipaka mafuta, anasugua, wewe akitosheka na kuacha. Huyu mwanaume yuko romantic sana. Alininyonya sana mdomoni na kwenye chuchu. Baada ya hapo alinitanua miguu ili aweze kunyonya na kitumbua changu. Sikutaka aninyonye huko, nilibana miguu, nilihofia atasikia ile harufu mbaya iliyoko kwenye kitumbua changu. Kumbuka bado ndo nilikuwa napambana na matibabu na bado nilikuwa sijapona. Usinyonye huko, hapana, niliongea kwa sauti ya chini iliyojaa hisia. Why? Aliniuliza. Tayari nimeshatota huko, weka tu mashine, nilimwambia huko nikimpapasa na kumwomba aingize mashine. Asichelewe tu, na kweli asije kuchelewa chelewa, usa ukaanza kumwagika pale nikaumbuka. Aliweka mashine akaanza kunifanya. Nilikuwa nasikia utamu wa ajabu sana. Nilikuwa nalia kama vile niko na mpenzi wangu kitandani. Nikasahau kama yule kaninunua tu atimize haja zake za kimwili. Nilikuwa natoa miguno huku nikimuita majina matamu ya mapenzi, naye akawa ananisifia na kulalamika kutokana na utamu ambao alikuwa anausikia. Anajua kubembeleza. Nilijikuta navutiwa naye na kila alipomaliza kunifanya nikawa namuomba afanye tena. Wala hakutaka Kukataa, alinifanya mpaka nilipotosheka, tukaenda kuoga tukalala. Nilikutana na ule kaka kama siku 3 hivi akapata safari. Aliniomba tusafiri pamoja, nikamkatalia. Nisingeweza kusafiri naye na yale madawa nilokuwa na meza angenisanukia. Jamaa alikaa safarini kwa wiki 2 hivi akarudi. Baada ya kurudi akanitafuta akaniomba tukutane sehemu ile ile tuliokutana. Nilikwenda kumsubiri katika eneo letu usiku saa 4, akaja kunikuta pale. Alikuja na mifuko iliyojaa zawadi. Akaniambia tu, hizi zawadi zako nimekuletea. Nilishangaa maana haijawahi kutokea kahaba kama mimi kupata mwanaume wa kukumbuka kuniletea zawadi kama zile. Nilipokea zile zawadi. Baada ya hapo jamaa akaniambia kuna kitu nahitaji tuongee. Alinsisitiza sana nisimfiche chochote, nimwambie ukweli. Jamaa baada ya kuniambia hivyo nikaanza kutetemeka. Anataka kuniambia nini? Alivua nguo akaingia bafuni. Mimi nilipona ameingia bafuni nikakimbia. Hata zawadi alizoniletea nikaziacha pale pale. Kabla sijakimbia nilimuibia pesa. Alikuwa na pesa nyingi sana yule mwanaume. Nilikagua wallet yake nikajikuta naingiwa na tamaa. Nilichomoa kiasi kadhaa cha pesa nikatoroka nacho. Kabla hata sijafika nyumbani alinipigia, sikupokea. Haikupita muda Nina alinipigia, akaniuliza, uko wapi? Nikamwambia naelekea nyumbani. Sawa. Akasema hivyo kisha alikata simu. Ila nafika tu nyumbani sijakalisha hata kalio langu kwenye kiti, Norman naye anafika. Wakati Nina amenipigia, kumbe Norman ndo alikuwa amemwomba aniulize nilipo. Hapo sasa ni saa 6 usiku, inaelekea saa 7, wenzangu wote wako kazini. Nina alinipigia tena mara pili akaniuliza, umeshafika home? Nikamwambia ndio. Kuna nini? Maana Norman naye yuko nje. Kusikia hivyo nikashtuka, kwani kapajuaje hapa tunapokaa? Norman ndo huyo mjamaa sasa nilomuibia na kutoroka wakati alipokuwa bafuni. Mimi niliogopa isije ikawa kapimo huko kapatikana na ukimwi, si ataniua. Kipindi hicho nilishajitoa mwanga na gawa tu bila kujali afya. Nina aliniambia ndo kamuelekeza Norman sehemu tunapokaa. Kuna nini kwani? Nina aliniuliza kutaka kujua kinachoendelea. Nilimwambia tu nitamueleza baadaye. Akanambia basi toka umsikilize huyo hapo nje, maana ananipigia kila saa na mimi niko kazini, ananikatia simu. Mara Norman akaanza kugonga mlango. Ilibaki kidogo mikojo initoke. Ilibidi nimfungulie tu, sikuwa na namna. Aliingia ndani tukabaki tunaangaliana. Kwani umenikimbia? Aliniuliza huku kanishika mkono. Nikabaki nimeinamisha kichwa chini na tetemeka vibaya mno. Aliniomba tukae tuzungumze. Nilikaa kwenye kiti lakini miguu ikawa inatetemeka mno. Norman aliniambia tu, nilichotaka kukuuliza naomba nijibiwe. Nilimuitikia nikamwambia sawa. Ziko wapi pesa zangu ulizochukua? Mungu wangu, niliona aibu. Nilimwambia ziko kwenye pochi. Kwa nini umechukua bila kuniomba? Ilibidi nidanganye tu. Sikuwa na nauli ndio maana nimeiba. Swali la pili, kwa nini umetoroka? Kitu gani kimekufanya mpaka utoroke? Nilishia kutetemeka bila kumjibu chochote. Ulijua ninachokuja kukuuliza? Hapana. Nilimjibu hivyo japokuwa nilihisi ni ishu ya magonjwa, lakini sikumwambia. Jema, unaumwa? Kwa nini hukuniambia kuwa unaumwa? Umeniambukiza maradhi. Kwa nini hukusema kabla hatujashiriki? Kwani sasa nilikuwa na majibu? Nilikaa tu kimya, baadaye nikamwambia tu, mimi siumwi chochote. Alitikisa kichwa kwa mshangao, baadaye akaniambia, ni wewe, hakuna mwanamke yeyote nilikutana naye zaidi yako. Niliendelea kumkatalia nikamwambia mimi siumwi. Aliniomba tuondoke wote tuende hospitali tukapime. Nilikataa, mimi siwezi kwenda kupimwa, naogopa. Aliniambia lazima tuondoke, na kweli tuliondoka usiku huo huo tukarudi pale kwenye apartment. Aliniambia nilale mpaka asubuhi, daktari atakuja kutupima. Nililala kitandani, Norman akalala kwenye kochi. Kulipokucha daktari alikuja kutupima pale pale, na baada ya vipimo majibu yakaletwa. Nilikuwa natetemeka natamani ardhi ipasuke niingie. Norman aliambiwa ana gonorea na mimi pia nilikuwa nayo, tena iliyokomaa na tayari ilishaanza kutafuna uko ndani kwa ndani. Norman alinitazama muda huo, mimi naogopa nawaza mshikaji atanipa adhabu gani. Daktari alitupa dozi na alisisitiza mpaka tumalize dozi ndo tuanze kushiriki tendo. Laiti angejua kazi ninayoifanya wala asingenipa masharti hayo, maana ni magumu kwa upande wangu. Daktari aliondoka, lakini akatuambia tu tunatakiwa kuwa tunafanya check up kuangalia tiba inavyokwenda. Baada ya hapo daktari aliondoka, tukabaki wawili, mimi na Norman.
Kwa nini ulinidanganya? Aliniuliza na sikuwa na cha kumwambia zaidi ya kumwomba msamaha. Ile samahani ilizishusha hasira zake. Alikaa kimya kwa muda, baadaye akaniambia tu, unatakiwa kuiacha hii kazi. Hapana, siwezi kuacha. Hii ndo kazi pekee ninayoitegemea, sina kazi nyingine. Nilisema unatakiwa kuiacha hii kazi, sio salama kwako Jema. Usijali Norman, hii ni kazi yangu na wala haikuhusu. Wewe niache na kazi yangu, baki kwenye nafasi yako kama mteja. Jema, mimi sio mteja. Unamaanisha nini? Nilikupenda na ndio maana nilikutafuta. How? Mimi ni kahaba Norman, mwanamke ninayejiuza, sifai kupendwa. Useme hivyo Jema, niahidi kuwa utabadilika kutoka kwenye hii kazi. Samahani, kwa kweli siwezi. Yaani nahisi nitaifanya hii kazi mpaka siku yangu ya mwisho. Sina namna Norman. Kwa nini? Kubali kubadilika na kuahidi nitakusaidia. Huwezi kunisaidia Norman, utanichoka tu na kuahidi sito, yani niache tu. Hapana. Mimi naomba pia nikuahidi sitokuchoka. Alinishika mkono na kuniahidi hivyo. Nieleze kila kitu. Nieleze kitu gani kinakufanya uendelee kufanya kazi hii. Nilimwambia Norman nina deni kubwa sana ninayotakiwa kulilipa maisha yangu yote. Nani anakudai? Niambie mimi nitamlipa. Nilimwambia pesa ninazodaiwa na Nina, akaniambia yeye atamlipa. Norman aliniambia natakiwa kubakia pale ndani mpaka pale nitakapomaliza dozi yangu. Yeye aliondoka akaniacha peke yangu. Siku iliyofuata alipita asubuhi akaniagizia breakfast. Baadaye akanielekeza sehemu nitakapokuwa naagiza chakula bila atakuwa analipa mwenyewe. Alisema tu tayari ameshaongea nao, hivyo niwe naagiza chakula nikihitaji. Alisisitiza pia kunywa dawa kwa usahihi. Baada ya hapo aliondoka, akaniambia tu anakwenda kazini. Nilibakia nimelala. Kuna muda alinitafuta kunijulia hali, na ilipofika jioni akaniambia nijiandae, akitoka kazini atakuja kunichukua niende nikanunue nguo za kubadilisha. Kweli jioni saa 2 alikuja akanichukua, tukaenda kwenye duka moja hivi la kuuza abaya. Niseme tu duka la kuuza nguo za Kiislamu, na mkumbuke mimi ni Mkristo, jamaa yeye ni Muislamu. Norman alinisaidia kuchagua nguo na mitandio, akaniambia nichukue na nguo za ndani. Nikachukua nguo za kutosha tu. Kuanzia siku hiyo nikaambiwa nianze kuvaa kwa stara. Nilifanyiwa shopping ya vitu vingine, tukapita sehemu tukala. Baada ya hapo akanirudisha kwenye ile apartment, yeye akaondoka. Niliendelea kukaa pale na jamaa akazidi kunihudumia kwa kila kitu. Siku moja Nina alinitafuta akaniuliza, kwa hiyo shoga yetu ndio umeamua kuolewa? Lakini hongera, wacha sisi tuendelee kudanga, tuombee tu na sisi tupate wa kutupumzisha. Hapana, mimi mbona sijaolewa? Ndo naandaliwa hivyo kuwa mke, lakini ujue unaenda kuwa mke wa pili. Unamaanisha nini Nina? Mimi sikuelewi ujue. Jema, Norman anakupenda. Mimi kanieleza kila kitu. Sikushauri tu, yani kwa ubaya. Naomba tu nikwambie kitu kimoja, shoga yangu, hata kama unaenda kuwa mke wa pili kwa Norman, uwe kubali tu. Norman ni tajiri sana Jema. Sema ndo hivyo, hajionyeshi. Ningekuwa mimi ni wewe, ningebadili dini chafu niolewe. Olewa upumzike, hizi hekaheka za kujiuza achana nazo. Norman anakupenda sana. Aliniambia hivyo wakati alipokuja kunilipa pesa nilizokuwa nakudai. Ina maana amesha kulipa? Ndiyo, amelipa pesa zote. Hapa napanga kurudi Tanzania, hii pesa nikaifanyia biashara nipumzike kudanga. Nimechoka shoga yangu. Mimi siamini kama ananipenda. Anajua nilikuwa najiuza, hawezi kunipenda Nina. Heri mtu anayekupenda vile ulivyo. Nina imani Norman anakupenda sana. Mwisho Nina aliniambia, mimi nawatakia kila la heri, msisahau tu kunialika kwenye harusi yenu. Pale tulipokoseana, naomba tusamehane tu rafiki yangu. Usijali Nina, mimi na wewe tuko sawa, nami nikutakie kila la heri kwenye biashara yako unayoenda kufungua. Nina aliondoka Dubai rasmi akarudi nyumbani Tanzania. Norman alimpa pesa zote anazonidai naye akaamua kwenda kujiwekeza huko kwenye biashara. Wale wenzetu wengine bado waliendelea na maisha ya udangaji hapa hapa Dubai. Niliendelea na matibabu ya lile gonjwa la zinaa na kila wiki nikawa naenda kuhudhuria kwenye check up. Kule kwa mganga wa kukamata mzimu niliacha kwenda, maana Norman alikuwa ananichunga sana. Nilihofia siku anaweza kunifuatilia akagundua kuwa ninaenda kwa mganga, inaweza ikaleta shida. Namshukuru Allah, nilimaliza dozi zangu, nikawa nasubiri kwenda kufanya check up tu ile ya mwisho ili kuona kama nimepona au la. Siku moja Norman alipita asubuhi akaniomba nijiandae tutoke. Aliniambia kabla hajaenda kazini ni vyema nipeleke hospitali kwanza tukahakiki kama kweli nimepona.
Baada ya check up ilionekana tayari nimeshapona kipindi hicho, hata ile harufu ambayo ilikuwa inatoka mbaya ilikata kabisa. Hata ule usaha ulikuwa hautoki tena. Nilimshukuru daktari aliyenitibu, nikamshukuru na Norman kwa moyo wake wa kujitolea. Kubwa zaidi nilimshukuru Mungu wangu, maana bila yeye nisingeweza kurudi kwenye hali yangu ya kawaida. Baada ya kuhakiki kuwa tayari nimeshapona, Norman alinirudisha nyumbani, akaniambia jioni akitoka kazini kuna kitu atakuja kunieleza. Sawa tu, nilimkubalia. Baada ya kunifikisha nyumbani, alinikisi kisha akaondoka. Nilibaki pale ndani nikimsubiri na nikiwa naisubiri jioni ifike niweze kusikia hicho anachotaka kuniambia ili nijue.